Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 30 wamefariki dunia kufuatia moto uliokumba eneo la California nchini Marekani. Uingereza yaungana na Marekani katika kuitaka Saudi Arabia kuipa haki familia ya mwandishi wa habari aliyeuawa nchini Uturuki. Wiki hii nzima tutamulika jinsi habari za uzushi zilivyotapakaa na kuona watu wanafahamu vipi tofauti ya ukweli na uongo.
Na katika michezo, huenda Solari kupewa mikoba kamili. Baada ya ushindi wa mechi 4 mfululizo, hatimaye Santiago Solari athibitishwa kama meneja wa Real Madrid.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam. Gavana wa jimbo la California amemsisitizia Rais Donald Trump kutangaza kuwa ni janga kubwa moto wa msituni ulioua watu wasiopungua 31 katika jimbo hilo. Ombi hilo limetolewa siku moja baada ya Rais Donald Trump kutishia kupunguza ufadhili wa jimbo hilo, akilaumu moto huo kuwa unatokana na kile alichokiita usimamizi mbaya sana wa misitu. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Moto mkubwa sana umeendelea kuleta athari zaidi. Moto uliotokea kwenye kambi chini ya milima ya Sierra Nevada kaskazini mwa Sacramento umeteketeza karibu nyumba 6,500 na kufuta kabisa katika ramani mji wa Paradise. Karibu watu 31 wamekufa. Moto huu umeleta athari kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya California. Zaidi ya watu 200 hawajulikani waliko na kiasi cha watu robo milioni wamelikimbia eneo hili.
We had no more water.
Hatuna maji, kwa hivyo moto umerejea tena na tumebaki kuutazama tu.
Gavana anataka ikulu ya White House kutangaza kuwa hili ni janga kubwa ili kupata msaada zaidi.
Certain amount of dryness in the vegetation, in the soil, and the air, and the winds get up 50, 60 miles an hour.
Mimea mikavu, ukavu wa ardhi na upepo. Upepo ulikuwa ukivuma kama maili 50 au 60 kwa saa, na matokeo yake ndiyo haya.
This is what happens. And we have to keep understanding it better.
Lazima tuelewe vizuri hali hii.
But we're in a new abnormal, and things like this will be part of our future.
Tumo katika hali mpya isiyo ya kawaida, na matukio kama haya ni sehemu ya yatakayotokea siku za usoni.
And this won't be the beginning. It'll be.
Mwaka huu nchini Marekani, moto aina hii ya msituni imeteketeza eneo kubwa, yani kama vile kuchanganya nchi mbili za Ubelgiji na Luxembourg. Maelfu ya wazima moto wamekuwa wakijitahidi sana kudhibiti moto katika eneo hili ambalo hakujanyesha mvua ya kutosha kwa kipindi cha miezi 7.
I have two sons and two grandchildren up there.
Nina watoto wawili wa kiume na wajukuu wawili.
I can't find out anything about them.
Wako kule, lakini sijui lolote kuhusu wao.
I don't know if they're all right or if they got out.
Sijui kama sawa au kama wamewahi kuondoka.
I've been to the shelters in Chico. They're
Moto hauchagui, nyumba za watu maarufu pia zimeathiriwa.
Welcome to my home in Malibu.
Mwigizaji Gerard Butler amerejea katika mabaki ya nyumba yake. Kupitia Twitter yake amezishukuru idara za dharura kwa kujitolea kwao na ujasiri wao. Wazima moto wanafanya kile wanaloweza, wanahimiza watu kufuata amri ya kuwataka waondoke, kwani kuna upepo mkubwa unatarajiwa katika kipindi cha siku chache zijazo, na moto unazidi kuenea tena kwa kasi kubwa sana. Suluma Kasim, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Naam. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Viongozi 7 wa upinzani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamemchagua mgombea mmoja kwa ajili ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao, na huyo ni mfanyabiashara huyu Martin Fayulu. Atakabiliana na waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary anayeungwa mkono na Rais Joseph Kabila. Rais wa Tanzania John Magufuli amewatuma wanajeshi nchini humo kununua na kukusanya korosho kutoka kwa wakulima kwa niaba ya serikali. Hii inafuatia mzozo baina ya wakulima na wafanyabiashara juu ya bei ya zao hilo. Wafanyabiashara binafsi walitaka kununua kwa bei ya shilingi 3,000 sawa na chini ya $1 kwa kilo.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekutana na maafisa wa ngazi ya juu wa kijeshi baada ya makabiliano ya jana usiku ambapo kanali mmoja wa Israeli, kamanda mmoja wa Palestina na Wapalestina wengine 6 waliuawa. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema kikosi maalum cha nchi hiyo kilichohusika na mashambulio hakikuwa kimetumwa kuwaua makamanda wa Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt yuko nchini Saudi Arabia kuwasihi viongozi wa nchi hiyo kujitahidi zaidi ili kuipa haki familia ya mwandishi wa habari aliyeuawa Jamal Al-Khashoggi. Aliuawa katika ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul nchini Uturuki wiki 6 zilizopita. Ziara ya Bwana Hunt inafanyika baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kumweleza mrithi wa mfalme wa Saudi Arabia kuwa Marekani inamtaka kila mtu aliyehusika katika mauaji hayo kuwajibika. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza hapa Saudi Arabia ilianza kwa mkutano hii leo asubuhi na Mfalme Salman. Bwana Hunt wazi amelenga kuwashinikiza viongozi wa nchi hii baada ya mauaji ya Bwana Khashoggi mwezi uliopita. Alitarajiwa kuwaeleza viongozi hao kuwa jumuiya ya kimataifa imeungana pamoja kwa hofu kubwa na ghadhabu kutokana na mauaji ya kikatili ya Jamal Khashoggi na kuwahimiza wakuu wa Saudia kushirikiana kikamilifu na upelelezi unaofanywa na Uturuki juu ya kifo chake. Ni zaidi ya wiki 5 sasa tangu mwandishi huyu wa habari alipofanya uamuzi uliomwathiri wa kuingia ubalozi wa Saudia mjini Istanbul. Wakiwa hapo awali wamekanusha Jamal Khashoggi aliuawa kwenye ubalozi huu, wakuu wa Saudia hatimaye walikiri mauaji haya. Lakini bado wanadai familia ya kifalme haikuhusika na mauaji haya. Lakini mwishoni mwa wiki Rais Erdogan wa Uturuki alitoa tangazo muhimu. Alisema alizikabidhi sauti zilizorekodiwa kwa nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na Uingereza, zikidai kuyaelezea mauaji hayo. Na anasema mauaji hayo yaliagizwa kutokea ngazi za juu za serikali ya Saudia. Pia akiongezea shinikizo dhidi ya viongozi wa Saudia, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo aliyekuwa mjini Paris hapo jana alisema Marekani itawataka wale wote waliohusika na mauaji hayo kuwajibika. Na wakati huo huo kuna ajenda nyingine, mfarakano wa muda mrefu hapa nchini Yemen ambako Saudi Arabia imeshika jukumu kubwa. Kuna msukumo sasa wa usitishaji wa mapigano unaoongozwa na Marekani, Uingereza na nchi nyinginezo za Magharibi, huku mamilioni ya wananchi wa Yemen wakikabiliwa na sio mapigano tu, bali pia hali ya njaa inayokaribia kutokea. Na Wasaudi pia wakiwa chini ya shinikizo kubwa za mauaji ya Bwana Khashoggi, Uingereza na Marekani zinahisi kuna fursa sasa ya kusitisha mapigano. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Moto mkubwa katika jimbo la California nchini Marekani kwa sasa umetajwa kuwa ni moto uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 30. Watu 31 wameuawa na wengine zaidi ya 200 hawajulikani walipo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema maafisa wa ujasusi nchini mwake wamesikiliza kile ambacho Uturuki inasema ni sauti zilizorekodiwa za mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Al-Khashoggi, lakini Bwana Trudeau amesema binafsi hajasikiliza rekodi hizo. Naam, katika matangazo yetu ya leo tunaangalia janga la habari gushi barani Afrika, habari za uzushi. Kwa wiki hii nzima tutakuwa tunachimbua zaidi uongo na uzushi na kujaribu kuona na kubainisha tofauti ili kujua malengo yake katika habari zinazosambazwa. Je, habari hizi zinakuwa na athari gani? Tunazo ripoti kadhaa na wachambuzi kutoka sehemu mbalimbali watakaotufafanulia kwa kina na kutueleza nini kinafanywa kukabiliana nazo. Na kufuatia hili tunaungana, BBC imeandaa kongamano jijini Nairobi la wadau wanaojadili hili. Naam, mwandishi wetu Ferdinand Omondi yupo katika kongamano hilo jijini Nairobi na tunaungana naye hivi sasa. Omondi Ferdinand.
Naam.
Ni Omondi kweli au Omondi feki? Yuko wapi Ferdinand? Omondi, haya, karibu.
Asante Salim. Cha msingi hapa katika jiji la Nairobi ni kwamba kulikuwa na kongamano ambalo tulikuwa tukijadili sana sana namna gani taarifa gushi zinavyoathiri upatikanaji wa habari na pia jinsi zinavyoleta mtafaruku katika jamii, na hii hapa ni taarifa ambayo tuliwaandalia. Utafiti juu ya taarifa gushi umegundua kuwa licha ya watu kufahamu kuhusu taarifa za uongo na athari zake, bado wanapendelea kuwa wa kwanza kusambaza taarifa hizo katika mitandao ya kijamii badala ya kuhakiki taarifa hizo. Wengi wa wale waliohojiwa wanasema wanawahi kusambaza kabla ya kuthibitisha taarifa zenyewe. Lakini kwa kufanya hivyo wanachangia pakubwa katika kusambaza taarifa zisizo za kweli. Watu walifahamisha watafiti sababu za kusambaza taarifa ni kuonekana kama mtu mwenye ufahamu mpana, kujadiliana na watu mtandaoni na kuonekana kama unawahi kupata taarifa. Na pia watu wanapenda kuonya wenzao na kupata msaada wa kuthibitisha taarifa hizo. Kuhusu taarifa zisizo za kweli mitandaoni, utafiti uligundua kuwa taarifa za kusisimua na za uongo zinaandikwa ili mitandao ipate wasomaji wengi, huku wengine wakifahamu kuwa taarifa si za kweli kwa kutambua kabisa wanaingia kwa mitandao ya taarifa gushi. Huu hapa mfano wa namna taarifa gushi zinavyoingia katika vyombo vikuu vya habari. Ilianza kwa akaunti ya uongo iliyonasibishwa mgombea urais wa Nigeria Atiku Abubakar akitoa shukrani zake kwa chama cha wanaume wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja kuunga mkono kampeni zake. Inaweza kuonekana kama sahihi, lakini ni ya uongo, na akaunti yenyewe ya Twitter pia ni gushi. Lakini inaonekana hapa kituo cha habari cha Niger, na baadaye ikafika hadi kwenye vyombo vikuu vya habari ikiwemo gazeti la Nation, gazeti linaloheshimika na lenye wasomaji wengi nchini Nigeria. Katika kongamano hili jijini Nairobi, wanasiasa, wasomi, waandishi wa habari na pia wataalamu wa sekta mbalimbali barani Afrika wamekutana kujadili hatari na athari za taarifa gushi na pia kuangalia jinsi tatizo hili linavyodidimiza usitawi barani Afrika. Je, watu wanadhani wanaweza kutambua kwa haraka taarifa zisizo za kweli?
Ukiwa uko na mpango yako, tuseme ni biashara ama ni watoto wako unataka kuwapeleka shule, lakini watu wanakuambia shule ile sio mzuri, ile ni mbaya, hii iko na nini. Sasa unaona ile decision utachukua itakuwa mbaya. Sheria, yes, sisi serikali tutatoa, lakini lazima hata wananchi wenyewe wajitolee ndio hii kitu tumalize.
Hata hivyo, jambo moja ambalo watu walikubaliana nalo wakati wa utafiti ni kwamba televisheni inaongoza kama chanzo chenye taarifa za uhakika na za kuaminika. Watu wanaamini televisheni haziwezi kujihusisha na taarifa gushi kwa kuwa zitaathirika zaidi katika mazingira haya. Naam, ndivyo mambo yalivyo hivi sasa. Najiunga naye Bi Maria Sarungi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya habari na mawasiliano. Bi Maria, suala hili la taarifa zisizo za kweli ni kubwa kiasi gani?
Nadhani ni tatizo kubwa, na tatizo hili limetokana na kwamba katika mfumo huu wa kidijitali watu wanakuwa ni wepesi zaidi kutuma habari wanazopata na kupokea bila kuzihakiki. Kwa hiyo tunakuta kwamba mara nyingi sana watu wanapenda kumtumia labda ndugu yake, rafiki yake, kuweka kwenye WhatsApp group. Sasa tunakuta kwamba sasa hivi tatizo limekuwa kubwa, lakini kibaya zaidi hata vyombo vya habari vyenyewe navyo vimeanza kufuata mtindo huu wa kuwa kwanza kupeleka habari. Kwa hiyo wakati mwingine nao wanakuwa hawafanyi uhakiki katika bara la Afrika. Kwa hiyo nadhani tatizo kubwa ambalo lipo ni hili la kuhakiki habari kabla haijatolewa kwa kadamnasi.
Kwa hiyo basi swali ni je, waandishi wa habari, vyombo vya habari na pia watumizi wa mitandao wanaweza kutumia vigezo gani kuhakikisha kwamba taarifa wanazozisambaza ni za kweli au kutambua kwamba zile wanazopata ni za uongo?
Nadhani kwanza kabisa ukiangalia mtu anaweza akatuma pale chini akaandika as received, copy and paste.
Naam.
Sasa kwa hiyo unaanza kuangalia kwani aliyeandika ni nani? Au unaweza kukuta kuna jina lakini haikupi source, haikupi link. Mara nyingi unakuta wale ambao ni wazoefu kidogo wanakuambia hebu nipe mimi link niweze kwenda kwenye ukurasa huo nikasoma mwenyewe habari. Kwa hiyo nadhani hivi ni vigezo vidogo vidogo tu ambavyo kwa haraka sana tukiviona tu tunajua kwamba hii habari inawezekana isiwe kweli. Basi kama ni hivyo usizisambaze.
Na kweli ni changamoto kubwa. Kwa hivyo wakati huu ni rahisi kweli ama inawezekana kuepuka suala hili au tatizo hili katika ulimwengu huu wa utandawazi?
Kuliepuka kabisa haitawezekana, lakini nadhani muhimu ni kutoa elimu kwa umma na kujaribu kueleza wananchi kama hivi tulivyokuwa tunaendeleza mjadala katika vyombo vya habari, na tuendelee hata katika mitandao kupeana elimu, kutahadharisha na kusema kwamba hebu subiri, usiisambaze, una uhakika na hii picha au habari hii? Kwa hiyo hiyo itasaidia sana. Lakini pia nadhani kwamba udhibiti usiwe ule wa kujaribu kumfunga mtu jela au kumpa adhabu kubwa mtu. Mara nyingi hivi vitu tunafanya kutokana na ubinadamu. Kwa hiyo kuwepo pia na subra kwa kiasi fulani na uvumilivu kwa upande wa serikali na elimu ndo iwe hasa kigezo kikubwa katika kujaribu kupambana na habari za kugushi.
Bi Maria Sarungi, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Kwako wewe Salim.
Asante sana Ferdinand Omondi akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi, na kama nilivyokuambia wiki nzima hii tutakuwa tukifuatilia swala la habari hizo za uzushi. Kwa miongo kadhaa watu wanaoishi na ulemavu hapa Uingereza walikuwa wanapewa magari maalum ya magurudumu matatu. Na magari hayo yalitolewa bila malipo na kuwapa uhuru watu ambao wasingeweza kutoka nje ya nyumba zao. Lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya magari hayo yanayojulikana kama Invacars kupoteza umaarufu wake. Mara nyingi huanguka na hasa wakati wa upepo mkali, na ilikuwa marufuku kubeba abiria. Mmoja wa wamiliki wa zamani Colin Powell ameiambia BBC kuhusu namna magari hayo yalivyokuwa. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
It's very much a result of war veterans coming back, disabled
Hii hasa ilikuwa ni matokeo ya vita, mashujaa walemavu waliokuwa wanarudi nyumbani baada ya vita kuu ya pili ya dunia.
It became apparent to the government that they needed some form of transportation.
Serikali ilibaini wazi walihitaji aina fulani ya usafiri.
All have motor invalid chairs, and many go out in them every day to work in nearby factories along the Great West Road.
The government came up with designing what described
Serikali iliunda kitu ambacho enzi hizo kilijulikana kama invalid carriage, lakini baadaye wakapata jina mwafaka ambalo lilikuwa jina la bango la watengenezaji wa magari hayo, yakajulikana kama Invacar.
but then they got the brand name, which was the brand name of the manufacturer. They become an Invacar. All were hand controls. In other words, if you take the three pedals of a normal vehicle, the clutch, the accelerator and the foot brake, they were all incorporated
Ulikuwa unatumia mikono tu kuendesha. Kimsingi, ukichukua gari la kawaida, klachi, mafuta na breki, unatumia mikono kuendesha vitatu hivi.
I was 16 when I first got my invalid carriage. The excitement of this vehicle coming into your possession after years of being dependent, in my case my parents, to take me to job, was absolute delight and thrill.
Nilikuwa na umri wa miaka 16 nilipopata gari langu la kwanza. Ilikuwa furaha kubwa kwangu kupata gari hili baada ya kutegemea wazazi wangu kwa muda mrefu kunipeleka sehemu moja hadi nyingine. Ilikuwa furaha isiyo na kifani.
It took me to college when I was a student.
Nilienda nayo chuo nilipokuwa mwanafunzi.
It took me to my first job.
Ulikuwa usafiri wangu nilipopata kazi yangu ya kwanza.
But when we look at it objectively, we can see a lot of things right with it.
Lakini tukiangalia kwa makini, kuna vitu vingi ambavyo havikuwa sawa na gari hili.
They were not reliable, they were unstable, they were fundamentally unsafe.
Hayakuwa madhubuti, hayakuwa salama kabisa.
I did take part in the protest against these vehicles.
Nilishiriki maandamano dhidi ya magari haya. Tulitaka serikali izingatie kuleta magari ya kawaida yaliyo imara.
We were looking for the government to consider the regular, adapted, ordinary cars.
Maandamano yakawa moto sana na serikali ikaamua kutupa magari ya kawaida mahsusi kwa watu wenye ulemavu.
Eventually, the protest got so heated that the government allowed the scheme to allow the provision of a regular car adapted for the disabled person.
Vitu vingi unavyoona vimetengenezwa kwa watu walemavu havijaundwa na mtu mwenye ulemavu.
Most things you find in the disability world, they're never designed by a disabled person.
Vinaundwa na mtu anayefikiria yeye kile ambacho mtu mlemavu anahitaji.
They'll be decided by someone who thinks they know what a disabled person needs. I might be disabled, but I'm a human being.
Mimi nina ulemavu, lakini ni binadamu.
I'm as normal as anyone else. It's just that I have additional challenges in my life.
Mimi ni mtu wa kawaida kama wengine.
As the mass market for motoring, could have easily accommodated them from day one.
Ni vile tu niko na changamoto kidogo katika maisha yangu.
Taarifa yake Wazir Hamsin. Baadaye kidogo katika habari za michezo, mechi kati ya Harambee Stars na Sierra Leone ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika imefutiliwa mbali, huku ujumbe wa CAF nao ukiwasili nchini Cameroon kukagua maandalizi ya michuano hiyo ya mwakani. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani yuko hapa. Karibu sana Beryl.
Asante sana Salim. Tukianza na kandanda, Santiago Solari aliyekuwa meneja wa muda wa timu ya Real baada ya kufutwa kazi kwa Julen Lopetegui mwezi uliopita, sasa amepewa kazi.
Real wamelazimika kumpa Solari kazi kwani kanuni za shirikisho la kandanda la Uhispania zinakataza kuwa na kocha wa muda kwa zaidi ya wiki mbili. Tangu achukue kazi hii kwa muda, Real wameshinda mechi 4 na kufunga magoli 15 na kufungwa mawili. Na sasa wako katika nafasi ya 6 kwenye jedwali, pointi 4 nyuma ya Barcelona wanaoongoza ligi. Tukisalia katika kandanda, piga ni kupiga inazidi kupamba moto kileleni mwa jedwali katika ligi kuu ya England baada ya mechi za wikendi. Man City waliwashinda mahasimu wao wa jadi Mashetani Wekundu, lakini kocha wa City Pep Guardiola amejipata matatani baada ya kuamriwa kujieleza na shirikisho la kandanda la England juu ya matamshi aliyotoa kuhusu mwamuzi kabla ya mechi yao. Kulingana na kanuni za FA, mameneja hawapaswi kuwazungumzia waamuzi kabla ya mechi. Jedwali sasa linaonekana hivi. Manchester City wanaongoza kwa sasa baada ya ushindi kwa mara ya tatu mfululizo wakiwa nyumbani.
Mwishoni mwa siku tulistahili ushindi huu kwa sababu tulikwenda michezoni na lengo moja tu tangu mwanzo, na hiyo ilikuwa kushinda mechi. Msimu uliopita tulikuwa tunaongoza kwa magoli 2 hadi wakati wa mapumziko, lakini hatimaye mwishoni walitushinda. Kwa hiyo tulijua tangu mwanzo kwamba tulipaswa kucheza mchezo wa tiki-taka bila kuwakubalia wapinzani wetu kutufunga.
Mwingine wa jedwali unaonekana hivi. Na usiku wa leo mechi ya raundi ya kwanza katika kombe la FA itaendelea usiku huu huku Hampton and Richmond ikikutana na Oldham Athletic saa 2 kasorobo. Tukisalia katika kandanda, nahodha wa Manchester City Vincent Kompany amesema anafurahia historia iliyowekwa na baba yake ya kuwa meya wa kwanza mweusi wa Ubelgiji. Pierre Kompany awali alikuwa dereva wa teksi kisha akahitimu kama mhandisi wa mitambo kabla ya kujitosa katika siasa.
Yeah, the family is very proud.
Familia yetu inajivunia sana.
It was a hard journey for him.
Imekuwa safari ngumu sana kwake.
He's come from Congo in, I think, 1975, and he was a political refugee.
Alihamia hapa kutoka Kongo nadhani mwaka wa 75 na alikuwa mkimbizi wa kisiasa. Alifanya kazi kama dereva wa teksi na sasa ameweka historia katika nchi ambayo ni mbali sana na ambapo alikulia.
Worked as a cab driver, and now he's been able to mark history of a country that was very far away from where he grew up.
Ndiyo maana tunajivunia sana.
So yeah, we're proud of him.
Wakaguzi kutoka shirikisho la kandanda Afrika CAF wamewasili Cameroon kukagua maandalizi ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika yatakayoandaliwa mwaka ujao. Kulikuwa na shauku kuhusu Cameroon kuandaa michuano hiyo kwa sababu ya kucheleweshwa maandalizi na ukosefu wa usalama. Wakati huo huo, CAF imesema kuwa mechi ya kufuzu AFCON mwaka ujao kati ya Kenya na Sierra Leone iliyopaswa kucheza siku ya Jumapili imefutwa. Timu ya Sierra Leone imesimamishwa kushiriki michuano ya kimataifa na shirikisho la kandanda duniani FIFA. Mwezi uliopita CAF pia ilifuta mechi kati ya Ghana na Sierra Leone. CAF bado haijatoa ufafanuzi kuhusu jinsi uamuzi wa kufuta mechi hizi za Sierra Leone kutaathiri kufuzu kwa timu hizo. Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani, BMW. Naam, tuangalie sasa ujumbe wako ambao umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na habari za kugushi na wiki nzima hii ambayo kama nilivyodokeza kwamba tutakuwa tukiangalia kwa karibu kabisa. Husna Abdalla, asante sana Husna, umetuandikia kwamba tunachojifunza ni kuamini la uongo kuliko la ukweli. Ni vizuri kufanyia utafiti taarifa unapoipata. Melody Baligumia vile vile umetuandikia unasema utata uliopo ni jinsi gani ya kubaini taarifa zilizo sahihi, maana hakuna sheria zilizowekwa za kuposti taarifa. Na shukrani sana vile vile Abubakar Ali unasema najifunza uongo na ulaghai ambao nitatumia kutafutia maisha, kwani dunia sasa imejaa hayo. Naam, shukrani sana kwa ujumbe wako huo na kupitia Facebook. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Beryl, mimi ni Salim Kikeke.
Na mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Usiku mwema, alamsik. Nasinzia.